Kwa jina naitwa Kamishna Msaidizi Mwandamizi Yurick Onesphore Matei, ni kamanda wa polisi mkoani Mbeya. Awali ya yote nianze kwanza kwa kuwapongeza sana wakazi wa Mbeya kwa ujumla wake. Kuanzia juzi tumeanza zoezi la uandikishaji wa daftari la kupigia kura. Nataka niwasihi sana wakazi wa Mbeya na Watanzania wanaotusikiliza, tusipoteze hii fursa ya kwenda kujiandikisha kwa ajili ya kuchagua viongozi wetu wa serikali za mitaa. Jana nilikuwa maeneo ya Kyela, response ni nzuri, uandikishaji naona unakwenda vizuri sana, na maeneo mengine yote naona zoezi linakwenda vizuri. Watu wamejitokeza kwa wingi. Kuna baadhi ya watu wachache ambao wanawazungushia kwa kutumia interest zao wanazozijua, wanataka kuwazuia watu wasiende kujiandikisha. Nataka niseme wale viongozi walioko kwenye ile mitaa, kama kuna mtu ana taarifa ya mtu yote ambaye anataka kudhoofisha zoezi hili ili lisiwe kwa kiwango kinachotakiwa, basi atoe taarifa kwa jeshi la polisi kupitia wakuu wa polisi wa wilaya kwenye maeneo yao. Lakini niwahakikishieni tu kwamba so far tuko vizuri na tunakwenda vizuri na watu wanaendelea kujiandikisha. Nilipita Kyela nikakuta kule kwenye sehemu ile ambako kulitokea lile tukio la kupiga ile gari ya mkuu wa wilaya na mawe, kuna kiongozi mmoja alikuwa pale anawadhoofisha wale watu wasiende, lakini nimeelekeza OCD aende amshughulikie yule bwana na mtie mbaroni. Lakini nizidi kuwasihi kwamba polisi iko macho mchana na usiku, watu waende wakajiandikishe, na vile vile kwa sababu muda ni mfupi, hii ni ndani ya siku 7, tusianze kupoteza muda kwamba utajiandikisha kesho. Ukipata nafasi leo nenda, na lengo na madhumuni kwamba kila mtu angalau basi aboreshe, ahakikishe kwamba jina lake limeandikishwa kwenye hili daftari. Lakini kwenye swala zima la usalama, usalama uko assured kwamba hakuna tatizo lolote. Niwasihi tu wananchi wote wajitokeze kwenda kujiandikisha kwa ajili ya kujiandaa kwa uchaguzi unaokuja wa serikali za mitaa.